Ni siku nyingine tena hapa Gift Online TV ambapo tunakwenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kiburudani, kimichezo, lakini pia tusisahau masuala ya kijamii. Kwa siku hii leo tutazungumza masuala ya kiburudani. Ni baada ya siku kadhaa za sintofahamu na maswali mengi kutoka kwa mashabiki kuhusu kutokufanyika kwa sherehe ya 40 ya siku ya mtoto wake wa kiume star wa filamu nchini Tanzania Wema Sepetu. Hatimaye amevunja ukimya na kuweka wazi kilichojiri nyuma ya pazia. Kupitia Instagram story yake leo, Wema ametolea watu uvivu waliokuwa wakihoji kwa kejeli kuhusu sherehe hiyo, akidai kuwa wamekuwa wakitafuta makosa tangu alipofanya ibada ya mwanaye. Lakini haya nyie waja mnaodai 40 mtasema mtoto wa kwenu, mbona kama mapovu yanawatoka sana? Mkinikosa kwenye hiyo ndo mlitaka kuja kunimalizia, sio mnikome, aliandika Wema, kisha kaongeza, sasa mkae kwa kutulia. Ebo ni changamoto za kiafya na kuzaliwa hospitali. Mbali na kuwajibu wakosaji wake, Wema akiri kuwa amekuwa akipitia kipindi kigumu cha kiafya kilichomfanya ahofie hata maisha yake, akifichua kuwa mara tu baada ya kumaliza kuruani ya mwanaye alianza kuugua ghafla magonjwa yasiyoeleweka yaliyosababisha alazwe hospitalini na kuwekewa dripo kwa siku kadhaa. Nimeumwa magonjwa ya ajabu ajabu, nikajua na kufa, nimelazwa baada ya kuruani tu ya mtoto since last day Monday, alieleza Wema huku akiambatanisha picha iliyomuweka akiwa kitandani huko hospitali. Lakini kilichomkwamisha sherehe ya siku 40 ni siku 40 ya mtoto wa Wema iliyopangwa kufanyika Julai 23, 2026 katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo awali aliwatangaza viingilio vilivyozua mjadala mkubwa mtandaoni. Hata hivyo, siku hiyo iliyowadia haikufanyika sherehe wala kutolewa maelezo yoyote rasmi, jambo lililozua maswali mengi. Maelezo ya leo yanamaliza utata huo, ikionekana wazi kuwa changamoto za kiafya ndizo zilizovuruga mipango yake. Lakini Wema Sepetu alijifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume Juni 12, 26, tukio lililopelekwa kwa furaha kubwa baada ya miaka mingi ya kusubiri. Hivi sasa mashabiki na wadau wanaendelea kumtumia ujumbe za kumtakia afya njema na kupona kwa haraka ili aweze kukamilisha lile alilotamani kuhusiana na mtoto wake. Hii ni Gift Online TV, endelea kutufuatilia ili tuweze kuona sasa ni nini ambacho kimeamua kimekata utata huo. Baki na Gift Online TV.